Yeah. Paul akomesha mama mkwe mwenye tabia ya kumuombaomba pesa. Sasa inasemekana huyu jamaa alikuwa ameoa, na baada ya kuoa bibi yake akam, "Hi babe, hi darling, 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 can I see your pay slip? Oh, let me see your bank statement." Demu akajua huyu mtu ako na kakiru. Akaenda akaambia mamake, "Mama, wacha nikwambie, we unajua huyu jamaa venye ako na doo poa, we usijifunge mama. Ha, shauri yako, mimi nimekuambia." Haya, msichana akaambia mamake. So inasemekana tu mama akiamka asubuhi, simu ya kijana, "Habari kijana yangu, mumelala aje? Mnaendelea aje? Akini ni mko mkae hivyo, nazidi kuwaombea nyinyi tu ndio watoto wangu, lakini kijana yangu hapa sijui tutafanya aje. Kuna vile nilikuwa na chama na nimelemewa kulipa. Wamenidai miaka mingi, hata Mungu anajua. Nitumie 5,000." Kijana anatuma. Ikifika jioni, "Habari kijana yangu, kazi ilikuwaje leo? Mlishinda aje? Msichana anakupeleka aje? Akikukosea unaniambia kijana yangu, si ndio baba? Sasa nakuuliza baba, kesho nilikuwa nataka kwenda kutembelea sister yangu na hata sijui shopping nitafanya aje na pass fare." Kijana anatuma 5,000. Sasa hii siku ai akampigia usiku ati, "Sasa kijana yangu," hata kabla ende alikata hiyo simu saa 5 usiku, akasema, akaambia huyu msichana, "Wewe uambie mama yako nataka heshima yangu, hata mama yangu aniombaombangi hivyo pesa. Kuanzia leo hakuna kitu atakuwa anapata."